Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeendelea kuwaonya watumiaji wa mitandao ya kijamii nchini wanaoweka maudhui mitandaoni bila kuwa na leseni ya mamlaka hiyo. MbeyaYetuOnlineTV imekutana na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Mhandisi James Kilaba na kufanya naye mahojiano yafuatayo.
Tatizo ambayo labda wakikiuka hawa watu wa online TV, labda kuna adhabu gani za kisheria ambazo zipo kitaratibu ambazo mamlaka inaweza kuchukua?
Niseme tu kwamba online TV na online radio, tuseme tu online content au maudhui mtandaoni yana kanuni zake ambazo zimepitishwa mwezi wa 3 mwaka huu 2018 ambazo zimeainisha makosa ambayo yanaweza yakafanyika na adhabu zake stahiki. Pamoja na yote hayo, TCRA tunao uwezo kwanza wa kusajili, tumepewa uwezo huo, lakini pili, tukisajili tuwe na rajisi au register ya watumiaji wote wa online TVs au maudhui mtandaoni. Lakini pia tuna uwezo wa kukuambia au kuamrisha kituo chochote kuondoa maudhui ambayo yatabainika yamekatazwa kuwa mtandaoni. Kwa hiyo adhabu ziko kwenye kanuni zenyewe, na nitoe wito watu wazipitie sana kanuni hizi.
Aidha, Mhandisi James Kilaba mbali na kuupongeza mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV kuwa ni mtandao wa kwanza kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kufuata taratibu za serikali kuchukua leseni, ametoa wito kwa bloggers wengine kufanya hivyo mapema ili kuepuka kuweka maudhui bila kuvunja sheria za nchi.
Nafurahi kuwa kwenye kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini ambapo tumekutana na watoa huduma mbalimbali, lakini kikubwa pia tumeweza kutoa leseni moja kwa ajili ya Mbeya Online TV ambao kwa kanda hii wamekuwa wa kwanza kupata leseni hizo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenzetu ambao wana blogs zao au wanahitaji kuanzisha blogs zao au wanahitaji kuanzia majukwaa ya kijamii mtandaoni au wale ambao wanataka kuanzisha online au radio online TVs, basi wafanye hivyo mapema, kwa sababu fursa hiyo ipo na hata taratibu zake ni rahisi sana. Kwa hiyo waingie kwenye mtandao, waende kwenye tovuti yetu ya Mamlaka Mawasiliano Tanzania ambayo ni www.tcra.go.tz. Kuna taratibu pale zimesema online licensing. Kwa hiyo ukibonyeza pale utafuata taratibu zile. Ni hima tufanye sote ili tusivunje sheria, maana kufanya huduma hiyo bila kuwa na kibali ni makosa. Kwa hiyo tunawashauri na tunawapongeza Mbeya Online TV kwa hatua ambayo mmeifikia, hasa kwa kanda hii ambayo mko peke yenu kwa sasa.
Na haya ni maoni kutoka kwa baadhi ya waandishi wa habari ambao ni wadau wakuu na wamiliki wa mitandao ya kijamii mkoani Iringa.
Kwanza mimi nashukuru binafsi kwa maana kwamba hiki kikao kimekuwa kikao kizuri ambacho kwa namna moja ama nyingine tumejifunza vitu vipya, japokuwa vipo katika mazingira yetu siku zote. Ni vitu vipya vizuri ambavyo tumeweza kujifunza. Lakini kingine ambacho nachoweza kukisema ni kwamba kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimetukabili hususan kwa sisi waandishi wa radio ambao tunafanya kazi za radio, lakini pia tumejiongeza katika masuala ya blog pamoja na radio online au YouTube. Mara nyingi imetupa uzito kwa maana kwamba tangazo la serikali lilitupa kama surprise hivi ambayo hatukujisikia vizuri, ilituuma sana kwamba kwa nini tuanze kulipia na vitu kama hivi. Lakini hakuna kitu ambacho kina madhara kikakosa faida zake. Faida ni pamoja na kutambulika, ambapo sisi binafsi, mimi binafsi nina YouTube account ambayo ninaamini itaweza kuwa ina manufaa, kwa maana kwamba tulikuwa tuna hofu kuingia kwenye nani, ukisema mimi nimetoka labda mimi ya kwangu inaitwa Kiota TV, hatupati mialiko, unakuta wanaitwa watu wa radio, watu wa magazeti, wa televisheni, sisi wengine tunaachwa. Lakini kupitia utaratibu huu naamini pia serikali ikikutambua, maana yake hata shughuli zao utaweza pia kutambulika.
Ni kusajili ni jambo jema kwa sababu unakuwa unatambulika, lakini waweke categorization kwenye ule usajili. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna watu ambao wanachipukia, tunasema young blog amateurs, na kuna watu ambao ni wazoefu toka zamani. Tumesikia labda mmiliki wa MbeyaTV yupo kwenye game toka miaka 6 iliyopita. Kwa maana yake yule hata kama ni faida au hata kama ni uzoefu au mizizi ya kutambaa ya vyanzo vya mapato anayo mikubwa tofauti na huyo ambaye ataanza leo hii. Kuweka kigezo cha usajili labda ada iwe sawa kwa watu wote wawili, kwangu mimi naona sio kitu sahihi, kwa sababu hata kwenye leseni tu za biashara nazo zina klasi zake, kwenye ulipaji wa kodi nao na klasi zake. Kwa hiyo naomba TCRA na wao wafikirie upya na waweke classes kwenye hao watu ambao wanamiliki online TV, waangalie kwamba okay, Kigezo labda miaka mingapi tuseme, au labda huyu mtu ana base kubwa kiasi gani, kwa sababu wasipofanya hivyo watapelekea kuua ubunifu ama ari ya waandishi wa habari wa mitandaoni wadogo wanaochipukia. Kikubwa ni kulea ya online wanaochipukia. Kwa hiyo kama Mbeya TV na wahakikisha wanalea hawa wanaochipukia ili na wao wafikie stage ya kwenda kusajiliwa.
Changamoto ziko nyingi hususan katika hizi online TV kwa maana YouTube. Imekuwa ni kitu ambacho naamini serikali pengine katika kulifanyia ufafanuzi hususan kuhusiana na usajili, naamini hawakuliangalia kwa wale ambao upcoming, kwa maana wale watu ambao wanafungua YouTube wakiwa bado ni wachanga. Naamini kabisa ni sehemu pekee ambayo imekuwa kama ni ajira kwa vijana ambao wamesoma tasnia hii lakini labda hawajaajiriwa. Imekuwa ni sehemu ambayo serikali ijue kwamba hapo ni sehemu ambapo wameamua kujiajiri. Nafikiri serikali ilikuwa itambue kitu kimoja, waruhusu watu wafanye nani, wasajili kama kawaida bila gharama yote. Inapofikia kwamba mtu labda kishaanza kupata chochote kitu, kwa sababu kuna rate ambayo imewekwa kwamba ukifika views kadhaa na subscribers kadhaa ndo unaanza kulipwa. Basi itakapofika hapo mtu akifikia kiwango hicho ndo aanze kufanya nini? Aanze kulipia kodi. Lakini unaposema kama mtu alipia kodi kabla hajafikia rate ya kuanza kulipwa na au wamiliki wa YouTube, na mimi nitakuwa nimemuonea na utakuwa umemkandamiza, na itakuwa ni ngumu sana kwa watu kuweza kuwekeza katika sekta hii ambayo imeonekana kuwa ni fursa moja kubwa sana kwa vijana.
Changamoto ambazo nakutana nazo ni kwamba viewers yani wamekuwa shida sana kupatikana. Kwa hiyo cha msingi kuambia ambao kwa watu ambao bado hatujapata leseni ni kwenda ni kukazana tu, kukazana kutafuta matukio na kuyaweka kwenye YouTube channel, lakini pia tujaribu kulipia ili tuwe na uhuru mkubwa zaidi, hata tukienda katika vikao mbalimbali tupewe kipaumbele.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA haikusita kuipigia mfano kampuni ya Mbeya Yetu Multimedia ambayo ndio mmiliki wa mtandao wa Mbeya Yetu Online TV.
Sasa leo tuna bahati nzuri sana kwamba tumempata mmoja ambaye ana hiyo leseni. Sasa yale maswali yote ambayo nafikiri uliuliza na maswali mawili yaulizwa, mna evidence, mna mfano bora wa mtu ambaye anaitwa Mbeya Multimedia. Yeye ndio amepata hiyo leseni na ni mtu wa kwanza kwenye kanda ya nyanda za juu kusini. Nafikiri anastahili makofi. Kwa hiyo
Mbeya Yetu Multimedia Company, wamiliki wa Mbeya Yetu Online TV, ilipata fursa ya kutoa ushuhuda wake.
Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali. Ni muda mrefu sisi watu wa mitandao, bloggers na online, tumekuwa hatutambuliwi. Tunaenda sehemu mbalimbali, yani ukifika we fulani kidogo nawekwa nyuma. Lakini nashukuru sasa hivi serikali kututambua. Sasa hivi kwa imani yetu ya dini ya Kikristo tunasema sasa mtoto kishazaa anabatizwa. Kwa sasa hivi na imani Mbeya Yetu Online TV tumeshabatizwa rasmi na tunatambulika. Na pia na imani tutafanya biashara, tulikuwa tufanye biashara. Wengi wamekuwa waoga kuingia kwenye online. Yaani inawezekana na kuna kipato, sio siri, tuna kipato kiasi tunakipata kule. Sasa bora tumepata leseni hizi na imani tunachangia kwa serikali. Kwa hiyo natoa sana sana, natoa wito kwa wenzangu ambao bado hawajafuata taratibu, wafuate taratibu. Kipato kipo, tusidanganyane. Tunajua tunachokipata kule chini kabisa, tu wa kweli. Basi tufuate zile taratibu na imani tutafika.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoshuhudia mwenyewe hapa katika ukumbi wa Civil uliopo mkoani Iringa, mtandao wa Mbeya Yetu Online TV umekuwa ni mtandao wa kwanza katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kukabidhiwa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ni jukumu la mitandao mingine ya kijamii kuchukua leseni ili iweze kufanya kazi bila kukiuka taratibu na sheria za nchi. Kutoka hapa katika ukumbi wa Civil uliopo Gangilonga mjini Iringa, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
TCRA inakuletea awamu ya pili ya kampeni ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Usitunge, kuzusha au kusambaza ujumbe wenye maudhui yenye chuki, maudhi na uchochezi. Ni wajibu wako kujilinda. Ukipokea ujumbe wenye maudhui yasiyofaa, usisambaze, futa kabisa. Mawasiliano ni kwa ajili ya kujiletea maendeleo na siyo matatizo. Epuka kujisababishia matatizo yasiyo ya lazima. Tumia mawasiliano kujinufaisha. Urahisi wa mawasiliano mtandaoni Usikushawishi kuvunja sheria, mila na desturi zetu. Popote ulipo na kwa njia yoyote utakayotumia, utakamatwa tu. Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine. Nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.